Mi nimezaa na mtaita jama guy Nyakwara amepigiwa na mwanaume wa Amerika na hivyo ndo ameenda. Fear women.
Fare umetumia mtoto kumpandisha gari mpaka
Come,
Na
Gikomba
come, I want to show Chicha.
time.
na time.
Chicha, Chicha.
Yes.
Hebu mwambie Jepto.
Ndio hii alinyolewa na 20. Wacha nimlete uone. Say hi to Anabenta.
Hebu mlete 0722. Ah, guy.
Anabenta want to see your face.
Ngoja nimweke. Mwenye namba 0796 97 99 74.
Say hi.
Apondi.
Hi Anna. Hi Anna. Hi Chicha. Hi Pat. Hi Chicha. Hi Anna. Hi Anna. Hi Chicha.
Nini amefanya mdomo Nyakwar?
Hello.
Hapa amefura.
Hi.
Wapi?
Hapa. Yeye si wewe.
Mtoto wa Kayole Saru andisa uji kwa tumbo, sio ni uji.
Achana na yangu. Shika. Msiwache.
Samblimiana.
Apondi.
Hapa ni tatu mpaka. Ta.
Amekasirika, ameambiwa atoe tumbo kati.
Na venye ni msupu.
Sana si mimi anapenda, acha mimi nikwambie. Mimi nazana mwanaume mwenye ako na akili. Usaiona mtoto wangu sura mbaya.
Ah ah.
Eh.
Hata kadogo ni kasupu.
Ati
Yes, mi tumbo yangu inakwanga safi kabisa. Unajua mimi na
sasa Nyakwali, akili inatokea wapi na urembo shwari? Eti unazaa na mtoto mwanaume mwenye ako na akili.
Ah, ah. Unajua mimi nadhani na mwanaume ako na akili, yaani mwanaume si msafi, si mchafu. Na mbona tunaanga
Mwenye naniomba namba ya M-Pesa iko kwa bio, enda kwa bio. Ati nini Nyakwar?
na umeru, mbona tunaanga ama ni mimi?
Au hang?
Queen mami, ana watu wanakupa. Ana na leo hujacheza tap tap, si ucheze.
Hapana, sichezi saa hii.
Angapi unajua sisi siku hizi tunapengereka kwa mchanga mtoto wetu.
Unacheza saa ngapi?
Ah, leo nitaingia usiku kucheza. Si kucheza leo vizuri, Chisi ndiye alinipiga sana leo.
Kwani uko ushago?
Na kukalia kama niko mweusi ama.
Kwenye unachezea Deas, kuna kaa ushago.
Usiniletee na mapua kama firimbi. So nilibeba ring light siku gani nikaenda sago. So mimi nakwambianga na isingi Runda. Si nakwambianga na isi Kayole. So Kayole inakaa wapi? Inakanga Runda. Nacheza Kayole. Cheruto. Cheruto sasa. Tuko na Chicha hapa tunapitia magumu. Chicha kuna gari ingine kikimbia kwa bumps inafanya hivi ba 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 ba. So mkikuja hapa mnaturuhusia kamani gani?
Na mimi nimeomba namba ya M-Pesa, nipeane Nyakwar.
Hapa sini 0796 97 99 74, si ndio?
Ndio hii.
Sasa mkono yako ina point chini na sisi tunaiona ikiwa juu.
Oh, ni venye naona. Mwenye ananiomba namba ya M-Pesa ndio hiyo kwa stika. Nyakwar ni venye penye unachezeanga ni wapi?
Hapa nyuma ya nyumba, wacha nikupeleke uone. Si ni kwangu tu. Let me show you. I hope niko na bundles ama sina. Si ni hapa. Lakini Kayole ni black. Sasa ni black huwezi ona. Sasa huwezi ona.
Hakuna stima.
Hapana, ni Kayole tu sita. Wacha nikumulikie. Wacha nikumulikie.
Unaona kitu?
God of another chance, thank you for my beautiful daughters. Pole brother. Nimesua mtoto wangu walai.
Kwani ako na uniform? Ametoka shule?
Hapo ndio unapiga nani Unagonga mguu ya mtoto teke.
Ah, sinaficha parts. Unajua watu wanaweza mfuata.
Kumfuata umpeleke wapi na hii
Huo ndio shule imeandikwa hapo.
shule? Oh, watu, oh.
Apondi.
Oh, watu wasione shule yake.
Atachukuliwa.
Hapo ndiye ananiambia nisionyeshe baji ya mtoto, watu watachukua mtoto wao.
Hawezi chukuliwa.
Yaani Aposi ni mrefu hata kunishinda. We, huko ni ana nitakuonyesha kesho.
Sawa. Hebu tuone Bravin.
Bravin, say hi to Hannah Benta. Where are you come? Come. Come baby, come. Come take a sweet. Come. You know I love you with all my heart. Come, I carry you. Hey, Toto. Hey. Say hi, Ayana. Ah, sisi huku kwetu sisi ni watoto wa matajiri, wacha kufanya hivyo, ni tutakimbizana kwa hii nyumba.
Hi.
Tukimbizane.
Bravin.
Hannah Benta, acha kupatia watoto wangu stress.
Nika cute.
You know I'm the father, I'm the mother, I'm the auntie. I'm the auntie. Hey! I'm the auntie of everything. Please. Pondi. Amuku anze kutengeneza hapa. Nataka kuingia kuombaomba. Sitting room unajua inakuanga yako. Amuka haraka. Anza kupanga nyumba. Kumbe mlikuwa mnaona nyumba yangu. Hey, hebu nitoe. Hey.
Kuna mwanaume anashinda hapa akiandika eti Apondi I love you babes. Hebu muaddress Nyakwar. Nyakwar address hiyo mwanaume.
Nyako anataka apelekewe mbuzi. Haizi muaddress.
Wacha ni mute usikie wewe.
Unaona I love you Simba. Hata hapa kwa comments wananiambia Nyakwar we love you. Maybe ana intention mbaya, mbona nina mtuzi.
Nyakwar sasa hii unapea nani nini mbele?
Mbele mbele na we nyuma ulipea nani? Nyuma hadi inakoa kama ya punda. Afadhali mimi unajua mimi ni mbele. We nyuma ulipea nani?
Wewe si ulipea kapela nyuma.
Ai, wacha kutaja huyo mtu wake Mungu mai atie no we. Lakini Hannah Benta utaniharibia mambo mingi kwa hii TikTok app. Sasa huyu mtu unamtaja taja amedu. Kusema tu.
Nimeacha.
Hannah Benta, wacha kutaja huyo mtu unanikumbusha mambo mingi.
Unakumbuka, unajua mwanamke kama aliwahi kuwa in love anakumbuka vile alikuwa anapendana anapendana. Sasa hiyo kitu inamuumiza, wacha kutaja.
Nilipenda yeye hadi nikaamka asubuhi nikapata kuna profile picture. Acha na hii maneno. Hamjui kenye napitanga kwa
Mimi niliamka nipate hakuna profile picture naweza lia.
Nililia siku mbili alafu nikajiambia si niko na kazi. Alafu niko na watu wananipenda TikTok. Why am I crying? And people come and gifted me money and my children can go to school. Sikulia sana ana. Sikulia sana. Wewe uliachwa na Samir, mbona uliangi?
We, mi niliachana ndio maana sikulia. Ya kwanza nililia Nyakwar.
Lakini
Ukumbuki we, nililia ya kwanza, ya pili ndio sikulia.
ya kwanza nayo, lakini baada ya Samir kukuacha ulipiga tap tap hadi mdomo ikakuwa nyeusi.
Kwa ulilia. Alilia. Huyo alililia mwanaume.
Na wacha nikwambie teacher after yeye kuachana alipiga tap tap huyu mwanamuke hadi unamhurumia apate pampa. Sasa yako sawa.
Hapana, ya saa hii mimi niliachana na yeye nikiwa one month pregnant.
Mimba. Na nilikuwa nakwambia ana uko na mimba? Sina. Ana uko na mimba, mbona siku hizi uko kwa kamera nusu nusu? Pata nakwambia pandisha. Pandisha still.
Ipanda pata kwa juu.
Stika yako pandishe juu dema nitakuona sura by the way.
Pika siko chini Nyakwar, mnaiona aje nyinyi?
Iko juu.
Iko juu ya macho yako.
Songaza juu kidogo hivyo.
Hivyo.
Na saa hii
Ndio hiyo ti.
Iko sawa.
Timbega sasa tuko kasangi namba juu. Hebu niende nipini ile siku nisaidie usiku nikapata pesa.
Lakini unajua huyu Nyakwar anakuchamba, anakuchamba indirect.
Ah, ni timbega yako
Anakucha.
but Nyakwar, mimi niliachana na yeye kitambo sana Nyakwar.
sindano. Hutaki yeye kabisa. Anapenda huko so mwanaume akikuja kwa maisha yako utamtaka.
Nyakwar si ameoa, si ako na mtu wake na they are happy. Atakuja kufanya nini kwangu?
Alafu Nyakwar nikasikia, wacha niseme, Nyakwar sikia, sikia Nyakwar. Je, kama ana ako ampendi, nasikia alichambanga huyu bibi ya huyu saa hii saa hii. We, mbona ulimchamba? Sina uhakika lakini nasikia. Mimi sikuona.
Nani?
Anachamba nani?
Alichamba huyu bibi ya Samiri mgeni.
Na mchamba na simjui, sijai mchamba.
Ana hakumchamba.
Uliza hata comment section, sijai mchamba, simjui, mbona ni mchamba?
Hujai mchamba?
Ana hajawahi mchamba.
Oh.
Mtu nafaa nilikuwa nafaa kuchamba ni sister yake.
Alafu wacha nikwambie kitu hapa King nani?
Sijawahi. I don't know her. Mbona ni mchambe?
Teacher. Teacher, let me tell you something. Do you know this lady is a very good woman. Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Akiona wacha niambie nani enda cheza. Funga bedroom yenu. Nataka kuambia teacher kitu.
Ambia Bondiva anaongelea kinembe.
Funga.
Ngoja usikie.
Funga bedroom yote.
Sijawahi, mimi hata simjui. Mtu nilikuwa
Na kwa nataka kuona.
Teacher.
nafaa kuchamba ni huyo Kiki the Boss Queen. Huyo.
Eh.
Huyo nayo ngoja Kiki keterera muone gisamio giake.
Utakuja kuchamba boss wetu.
Kiki the Boss Queen
Unamchamba juu ya
is a very useless woman.
tena.
Very useless.
Ulikuwa ukichamba yeye utaenda police station na uko na mtoto.
Bora ni mchambe police station, si niko na live yangu naweza fungua live ni mchambe.
Hey. Ndio nakwambia after kumchamba urekodiwe utajipata police station na uko na mtoto mdogo.
Anipeleke. Kwani ako na nini anaweza nipeleka?
Sahi kuna kitu inaitwa cyberbullying. Usichambe, nyamaza dada yangu.
Unadhani namuogopa huyo? Huyo mwenye alikuwa anataka kutuma hadi sister yake aniletee vitu za mtoto, kumbe alikuwa anataka kuniroga.
Eh?
Alikuwa ametaka kununulia vitu za mtoto, anaambia ati anatuma sister yake kwangu ati anipea namba ya sister yake. We!
Nyakwari mute usikose unga. Mute.
Hebu ni mute nisikose unga.
Mimi nitamchamba mimi.
Nyakwari mute, to mute tusikose unga.
Mnabembelezanga watu sana nyinyi huku nje. Kwani anawapeanga unga?
Mimi ama Nyakwari? Eh.
Hi Betty.
Atumane hata saa hii, si ako na location ya kwangu.
Na si umesema hujui huyo msichana na ulipata wapi hizo vitu?
No, I don't know her. That girl mwenye ameolewa na Samir. Mi siwezi mchamba.
Na vitu ulijuaje Kiki amepeana vitu zako?
Kiki si tulikuwa tuna chat na yeye, si alikuwa ananitext anataka kupeana.
Mbona ulikataa?
Si hivyo tu roho alikataa.
Wewe si roho yako inakataa kila mtu. Hata juzi mimi nimenunua Pampers za Kayole 2020 niweke kwa pikipiki ukaniambia niende nitupe. Kwa nani hakujui? Si wewe utakangi ati vitu zako unanunua kwa supermarket, si ununue hadi nunua.
Nyakwar.
Utafika mahali mtoto anakupigia mafi hadi unatamani hizo Pampers uliniambia nitupe.
Oh, utumanishie pampa zenye zimefunguliwa ati zinye zinahesabiwa kama tatu. Imagine guys, Nyakwar ananunua pampa 8 kamoja kamoja kamoja, ananitumanishia hata hana adabu.
Kwanza ilikuwa moja ni 15 bob. Nasikia hizo zinachomanga mtoi matako.
We, hizo zinachoma.
Ana stop. Comment section mnaandika sa. Watu wamesikia chai, watu washaja.
Ati stop. Mi siwezi muogopa.
Walijua anaenda kufunguka. Ana hakuna kitu. Mi hiyo mi siamini.
No, huyo siwezi. But that girl, let me tell you Nyakwar.
Tell me baby.
Mimi, I'm telling you, no, huyo dem mwenye ameolewa na Samir, I don't know her. Sijai mchamba and I will never. Mbona ni mchambe na ajai hata nicha. Yeye ushaisikia akinichamba?
Na vitu na ulijuaje anataka kupea sister yake?
Si yeye ndo aliniambia, si Kiki ndo aliniambia, si nili Boscan kwani hakuonesha evidence?
Uongo. Boscan
But that girl mimi I don't know her. Siwezi mchamba na simjui. I don't know her.
Haya, kuna huyu anaandika comment section anasema Ana is always illiterate. Yeah, na uko kwa live yake.
Very. Na uko kwa live yangu na ni watch. Uliza watu kama hawakuona kwa Boscan screenshot. Nilipea Boscan.
We.
Waliuliza comment section muliona?
So ulikataa kuchukua nini present?
Nilikataa nikamwambia anipee pesa akanizungusha zungusha. Nilikataa zawadi. Mi nilimwambia sichukui gifts kutoka kwa watu, but yake anaweza chukua. Hey, baadaye niko like, nikakataa zawadi.
Roho yako ilikataa tu.
Ilikataa tu.
Oh. Roho nayo inaweza kataa.
We, Nyakwar, hata wewe usiwahi chukua zawadi kwa kila mtu. You never know. Watu ni wabaya.
Mimi hapa Kayole nilichukua hadi kadhalika. Nilikuwa naambiwa Nyakwar uko wapi? Niko na Pampers. Karibu nilichukua. Mimi nikatae vitu. Kwani mimi nahisi runda. Mimi comment section nikisasa hii aki muniletee manguo, muniletee Pampers, muniletee chochote. Mimi si wewe. Mimi nitatake.
Mtoto yangu ako covered in the blood of Jesus. Kwani nini?
Wangu wako covered in the blood of Jesus, lakini zawadi kutoka kwa watu wengine sitaki.
Lakini mimi hata sahii na kwanza nikizaa unisaidie na uninunulie pampers, aki unitumanie hata kama na pikipiki.
Nyakwar, hata ukitaka 50 pieces nitakutumanishia.
Yes.
Nyakwari, si umefika menopause. Sasa tena unatumnia ya kazi.
Menopause gani? Na umeona leo nikiona monthly period takataka hii mfupi kama sabuni ya lodging. Guoka guoka. Mwanaume mwenye mguu nusu kwa kitanda. Unaniambia nini? Ndio kwa maana ukiongea unatoa mate kwa ulimi. Hata mwanamke hawezi kukuchumu. Meno inanuka githeri ya juisi, matako ndogo kama eulogy ya mwizi. Ndio kwa maana unavanga socks nusu. Unaniambia nini na tumbo kama super drum ya 210? Nijaribu tena nikukanyage. Guoka guoka. Ukitoa nguo uchi unakaa ni kama mzigo yenye imefungwa vibaya. Ni kama Mungu alikuumba on Friday.
Ni nani anayeweza kusema amemaliza mwaka salama?
Ati mzigo umefungwa vibaya.
Chicha anakaa kama mzigo.
Sasa mbona unamchamba hivyo haki Nyakwar?
Ai, umesikia chicha kinichamba. Ujua hujaisikia chicha kinichamba. Nimemchamba hadi akaimba. Si amenitolea saa hii wimbo ya uganga.
So Chicha, uko kwa kitanda, uko na mguu nusu kwa kitanda.
Hebu nifungue kamera, niko kwa kitanda tuone kama ni.
Hebu tuone kama uko na mguu nusu kwa kitanda.
Sawa, wacha nifungue kamera. Nyakwari amenichosha kwa hiyo onda ni mwanamke. Mwanamke anawekanga mkorogo mpaka kwa nini mpaka kwa kisigino, amenichosha.
Kinda, that's my baby. Hi my love. Long time my lovely sis.
Gani mmekosana na kwani tulikuwa tunapendana?
That's my Kinda baby. How are you, sweetie? Hey, lakini mi nakuanga na magiftas wazuri. We, unaona huyu amenirecognize tu nyakwaru wangu wako hapa. Thank you my baby. Wewe tika fungua kamera tuone mguu yako.
Hebu fungua tuone mguu nusu. Ameenda kujifanya yeye ni mrefu, ameenda kuvaa walking stick.
Thank you Florent. Chicha anaenda kujisongesha tuone ni mrefu. Hapo ndi tangu ninunue blender kwa hii nyumba. Hapo ndi tangu ninunue blender. Sitima inaenda mingi kwa hii nyumba, alafu tena umegundua kuna maembe inatoka babu babu huku Kayole yenye imejibonda bonda. Hapo ndi sunasiaga juice. Hey, hau hau hau. Tangu maembe anze kumea Ukambani ni Januari.
Songesha pale mwisho tuone mguu nusu. Weka kamera mbali. Bas, hapo.
Na kitanda yake ni mzuri. Na kwa uko na mtu nani Chicha uko na mtu.
No. Ni mzuri, mzuri.
Na kitanda yake kumbe ni mupya.
Hapo mnaweza tengeneza watoto Nyakwar. Umeona venye ni msafi? Umemute hatukusikii.
Hapo tulia kidogo. Kidogo. Nyakwari utanikoma. Haya, wacha ni padi.
Ni ndio unataka nizae na Chicha, nikae na Chicha ndio nizae mtoto mwenye anaongea kama Wasamia. Unataka nizae na Chicha, nikae na Chicha ndio nizae mtoto.
Hebu usinitoe hapo, wacha kidogo. Kidogo nipe dakika kidogo.
Nyakwar umesema?
Nyakwari utani.
Unataka mimi niolewe na Mkisii ndio nizae mtoto mwenye anaongea haraka haraka kama uwe wako.
Mimi sijaizaa na Mkisii Nyakwar.
Hiyo ni mali ya Samira.
Haya.
Niliona kisogo.
Haya. Haya sasa.
No, mimi Samir tulidate tu. Hata tulikuwa tuna have fun.
Ah,
Haikuwa dating, it was having fun.
mimba nayo ulimpa kwanza hiyo wakati ukimit Samir ulikuwanga moto, alafu ulikuwanga
Nilikuwa na mimba.
Haya, sasa tulia, tulia, tulia.
moto.
Nilikuwa na mimba.
Hebu nione.
Sasa tulia.
Nani anayeweza kusema amemaliza mwaka salama kwa nguvu za Mali Sonko? Na kuuliza we Cindy, na kuuliza Nyakwari, na kuuliza Jennifer, na kuuliza we Nyako. Nani anayeweza kusema amemaliza mwaka salama kwa nguvu za Mali Sonko?
Hii ni wimbo guys.
Amehang. Amehang ama mimi ndo nimehang. Nyakwar. Nyakwar.
Hawana network.
Ma'am, imeshafuliwa Mrs. Correct Orange.
Sasa ticha wenyu si yule ticha mwenye ananipigia nisipee pesa.
Yes.
Ndio kwa maana aliacha kunipiga pigia. Red ndio watu wenye wamepita classroom ama red ndio watu wenye hawana akili.
Line yote imeshafuliwa.
Sasa class yenye imekupeleka ni ya watu werevu ama wajinga?
Nyakwar, hata mimi nashanganga mwenye ulizana. Wewe mtoto wako ni mpole, wewe unaongea kama broad.
Ananiambia saa hii amebadilishwa darasa ako red. Sasa red ni ya watu, orange ni ya watu wenye wako na akili ama.
Guy. Sasa mbona unamuuliza hivyo?
Sasa hii uko kwa orange. Class orange.
Restrictions.
Oshule class wa orange teacher ni strict. Ukose kuni disappoint, Apondi nataka ukuwe number one. Apondi nataka nikupeleke boarding school. Unaona venye mimi narukaruka Apondi kwa mchanga na bingirika mtoto yangu nikikutafutia maisha mazuri. Ukose kunihamisha Kayole. Ukose.
Wewe usauti ati mtoto asome akusomeshe. Mbona hukuji wewe Nyakwar? Ati asome akuhamishe Kayole. Mbona hujajihamisha na mawe na uko na nini inaweza kuhamisha?
Nye mama yangu pia hakunisomesha lakini siku hizi naweza mpandisha saa zingine ndege. Nye hapo
So mbona unataka mtoto mwenyewe ati asome akuhamishe? Si work hard ujihamishe. Mbona unamtegemea?
Pole, hey, pole. Wewe unanipigia kelele na wewe pia ni timbega. Unaombaomba TikTok asubuhi na mchana. A beggar like me is now talking about me. Leave me alone.
Yeah, because you don't have to tell the baby ati asome akutoe Kayole. Si ujitoe.
Lakini asome anini achange maisha. Mtoto pia anaweza.
Urudi shule ujitoe.
Hey, hebu mami usinipige kelele siku kutumu zai na Mkisii. Hii ni hasira ya Wakisii. Furaha kwa Mjaluo.
Oh, mi sijazaa na Mkisii, mi nilizaa na Mtaita.
Mbona unanipiga kelele mbele ya pati juu umepata mwanaume tumbo nono? Kuna mwanaume wa Amerika ananipigia simu.
Mi si date part Nyakwar, mi am single Nyakwar.
Ana, kuna mwanaume wa Amerika.
Mi niko single Nyakwar. Mi nimezaa na Mtaita jamaa. Guy, Nyakwar amepigiwa na mwanaume wa Amerika. Na hivyo ndo ameenda. Fear women. Nyakwar naye hata akitumua 200 ndio huyo. Ashafungua video call. 200 tu hivi, umwekee thao ndio hiyo mshaenda na yeye. Nyakwar 1000 tu. Ashaenda. Arudi hapa ni mchambe. We ni Mtaita wetu. Arudi hapa sijamalizana na yeye. Anarudi, arudi hapa. Ati ameenda kufanya nini? Wewe hata uko wasi, juu nishailala na babako. Rasta girl. Niko wasi juu nishailala na wewe.
Ana sasa. Ana mambo.
Nishailala na wewe na hizo dread zako ndefu kushinda maisha yako.
Ana mambo.
Poa sana pa, tuko aje?
Niko tu poa.
Hata mimi niko poa.
Naendelea aje?
Naendelea poa.
Hiyo ndio poa. Mtoto akoje?
Mtoto ako fiti.
Kasalimie, kachune masikio.
Kamelala.
Ya?
Kamelala.
Hiyo ndio poa kakiamka.
Nitakasalimia.
Alafu uja follow hii account is a backup.
Kwani main ilienda?
Mi niko inatulia.
Oh, hautumii?
Naitumia. Haujaiona ikikuja kwako sometimes. Umeanguka kuiangalia kama ni party mwenyewe.
Mpole.
Ni sawa.
Main ilifanyikiwa nini ama ni venye tu uliamua tu kuwa na backup?
Niliamua kutengeneza backup.
Main inakusumbua?
No, iko but you know chochote chaweza kutokea, nikaamua acha nitengeneze backup.
Ah, oh.
Yeah.
Na mimi nimechill tu hapa.
Yep.
Nilikuwa tuna chill tu na watu.
I can tell you're looking good.
Thank you.
Yeah, okay. Tutakutana, tutaongea.
Sawa basi.
Okay, bye.
Bye bye. Simeona Nyakwara ametuma guest, ama naona zangu. Naona kama ametuma guest. Ngoja. Na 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 na. Na, na.
Mbona Nyakwari
Ametoroka, amepigiwa na Muamerika.
Ameni drop kwa guest.
Huku niambia ungetuma tena sikuona. Mi nidhani ni wewe umehang. Chicha. Chicha. Guys, mnanisikia? Mnanisikia? Can you hear me guys? Basi ni Chicha ako na shida ya network. Uko na shida basi ya network. Sikujua. Akona nani ako na network mbaya? Guys, nani ako na network mbaya? Chicha ako na network mbaya. Ako na network mbaya.
Sina net.
Wewe hauna network, una hang.
Net yangu ni mbaya.
Lipia wifi, hauna mama. Hana uliotoa ka Rose, mimi sitaki ka Rose.
We, Ana, si uniconnect na mama mmoja basi.
Hapa comment section wako wengi.
Eh?
Hapa comment section wako wengi. Nikuweke big screen ujitetee.
Eki, Ana, mimi nataka hivi, nataka mamas. Bora tu anaweza saini check. Mimi sitaki kujua kama ana miguu ama ana matako. Bora tu anaweza sign properties nipewe. Anaweza sign properties zake nipatiwe.
Na miguu.
Hiyo sio muhimu.
Guy.
Nimeteseka hii Kenya. Nimeteseka ya kutosha.
Ati miguu sio muhimu.
Guys, comment section. Malai nayo sijui umejuaje sijalipa wifi, wacha nikuonyeshe. Niko nimenunua bundles.
Amehang tena.
Mimi nipate tu. Ya kwanza nipeane ki. Ble. Kwa gari kwa hiyo steering kuna ile button ya kuzima hiyo ni parking. Sijalipa wifi, so unaona vile naandika.
Eh, hujalipa.
Sijalipa mimi para tu nipate. Mimi nimesema hivi.
Tesco, thank you guys, ndo ule wa skincare. Haujalipa wifi guys, ndo huyo Tesco skincare, mnaweza mDM. Atakupea mafuta ya stretch marks.
Haya.
Sasa unataka guys, nani kuna mtu anaweza kuwa akitaka Chicha hapa?
Mimi For the last time kuna mtu ananitaka? Nauliza tu.
Kuna mtu anataka Chicha? Wanasema wako wengi. DM yako iko open.
Wako wapi?
DM yako iko open.
Eh, iko open. Sitaki mtu block. Mimi sitaki mtu tunakuja kusaidiana kucheka hapa Githurai. Nataka mtu kama nikulia nilidie Runda. Jameni.
Kama ni kulia nataka kulilia Runda. Nirudi nililie Karen.
Unajua mechi.
Yes, ai watu broke men tunakwanga na tunacheza tunachimba hiyo kitu ni kama tunachimba mafuta.
Eh, hata Nyakwara anasemanga.
Sisi unajua sasa juu tuko broke hatuna kazi ingine. Kucharaza hiyo kitu hata kuiramba tunaramba. Pesa sina lakini niko na nguvu za kiume. Ya, hii ni aina gani hapa naweza pata mtu kweli hata kama confetti pekee ndio sijapata kwa hii guest yako yenye anapenda. Hapa kweli hapa naweza pata kitu.
Guys, hata hakuna mtu amemtumia hata confetti ama travel with me.
Eh? Eh. Ndio ni travel hata nikienda kutafuta mtu. Guys, ni on a serious note. And meanwhile another thing, guys, umaskini ni mbaya, nimechoka. Kama kuna mtu yote anaweza jifanya hata mimi tumeoana, anitafutie makaratasi nienda hata majuu. Hata kama ni kuchimba kaburi, hata kama ni kulinda kaburi, bora tu nipate pesa. Eh? Nitoe familia yetu kwa umaskini. Niko tayari. Nipate tu makaratasi. Mimi nikifika majuu tuachane. Mimi nienda hata kama ni kazi ya kuchimba kaburi. Nataka pesa. Kwa Mwarabu nao usiniambie eti niende kwa Mwarabu. Sitaki mimi mtu anirushe kutoka kwa balcony. Nikileta kitu.
Hautaki tuitiwe kamzigo.
Ah, niko na passport. Passport niko nayo. On a serious note guys, nataka hata mama mwenye tu bora tu anaweza ako na nguvu ya kusaini hata cheki. Mimi niko sawa. Nguvu tu akuwe na nguvu ya kusaini cheki.
So hata akuwe mzee hauna shida.
Hata akuwe ajusa. Hata kuchimba kasusu niko sawa.
Hey, ni kubaya.
Shida na yani mimi naombanga Mungu anapatia ninipatia watu kama akina Nyakwari. Nyakwari ambao ni
Nyakwari amekwama Kayole.
Nyakwari nayo si unajua ukimwona kwa screen unamwona ni mrembo ni kama Beyonce. Kwa ground ukipatana Nyakwari kama ulisoma history Hannah Benta ni Rwanda Magere. Shida watu mimi mtu ameshinda nikipata. Nyakwari kwa simu hapo unamuona, hey, Nicki Minaj mwenyewe. Eh? Nicki Minaj sasa. Lakini sasa guys, it's not a loving matter.
Ati ni Rwanda nini?
Rwanda Magere kama ulisoma history.
Wacha kuja kusikia.
Ama Mekatilili, wale walikuwa wanaitwa Mekatilili.
Wacha akusikie. Gai, Mekatilili wa Menza.
Alafu kwa screen unamwona ni kamsichana kadogo 18, lakini kwa ground ni Njuri Ncheke. Ukiona Nyakwari unaona
Njuri Ncheke. Nakwambia mtapatana na Nyakwari. Gai.
hebu nimalize haraka nitoke hapa. Unamuona unaona huyu ni mrembo kweli. Lakini waje patana na hii ni Njuri Ncheke.
Angekuwa hapa ningemchamba.
Ni Maumau
Unajua Nyakwari amepreach hadi nini, amefikia nini?
mpaka amepreach mpaka kisigino nakwambia.
Si amefikia dummies.
Nyakwari. Amepreach mpaka kisigino. Yes.
Unafinya wapi sasa?
Kwa steering.
Njuri Ncheke. Wacha Nyakwari arudi hapa atajua ajui.
Wewe mimi Nyakwari akipanda hivi natoroka mbio.
Ati dad, si Chicha anakuanga na katoto.
Ai, kwani hamjaiona msichana wangu? Hebu namuita akuja awasalimie.
Ushaipost, Guys, Chicha ako na mtoto.
Hizi dress navaanga niking'ang'ana na content natafutia na kwani natafutanga ya pombe. Mimi nakaa
Hana bibi, si anatafuta mtu. Si anatafuta mtu. Hana bibi na umehang. Anatafuta mtu, hana mtu. Chicha una hang. Chicha una hang.
Mwana
Una hang.
Bado na hang.
Uko sawa? Ati?
Bado ina hang.
Unaulizwa na bibi yako?
Ah, hiyo maswali. Mambo. I want to say hi.
Hi, Tato.
Hi.
How are you doing?
I'm good.
What's your beautiful name?
Blessing.
You're so beautiful.
Thank you.
How old are you?
10 years old.
10 years.
Yes.
When is your birthday?
April the 7.
Okay, I'll give you a gift.
Okay.
My name is Hannah.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. You're so beautiful.
Thank you.
Chicha uko na mtoto mrembo eh? Na wewe na venye wewe unakaa panga.
Yaani si kufanya hivi.
No, wait, wait. I'll come we talk.
Mbona ukae panga? Na venye mtoto ni msupu.
Ajipanga. Kwa hivyo ana unanichamba na mimi nikujambe.
But on a serious note, you have a beautiful daughter. Kwanza the skin tone. Perfect. Like ni mrembo sana.
Hiyo ndio first. Ni first born. Hebu hapa ni usiku.
Unakwanga na kijana ama uko na kamoja tu?
Sikamelala.
Guy, uko na kakijana? Ni mtu amecomment for real. Uko serious uko na kijana?
Ah, sasa si ni Ndio.
How old? Wewe sikufichi, ambia Chicha hivyo kabisa atakupata. Kako how old?
3.
3. Kanaitwa Aro.
No.
Wanasema wanakaonanga na kanaitwa Aro.
Hapana.
Si kale kamu Uganda.
Huyo wa Uganda wachana na yeye. Ile ni content.
Hi Jamie. Lakini on a serious note uko na kengine kaa kama ni content.
Mimi nilimwaga mara moja, sijui kama ni ukweli ni wangu.
But una kama ni wako.
Sina uhakika, siko sure.
Wewe unaangalia tu. Aya, tafuta mama basi. Wamama wako wengi hapa.
Ati mamake ako Saudi. Wewe unaona hao watoto wanakaa mama yako ako Saudi. Kama wewe mama yako na baba yako wako Saudi ni wewe. Unasikia? Tumia akili, usikuwe na akili ndogo kama sabuni ya loji.
Anatafuta mama guys.
So kijana ndiye anatumianga hii. Sasa huyu msichana anaweza endesha hii.
Eh, na hiyo balkoni yote.
Balkoni yangu ni kubwa, inaanzia hapa, inazunguka hivyo, tena inakuja mpaka mwisho.
Eh, huko ni wapi?
Inaenda mpaka mwisho. So hata nikitaka kucheza dia naweza simama hapa nifanyie game zangu hapa.
Eh, hapo unaweza cheza dares vizuri.
Lakini hata kwa nyumba kuna space.
Ice Girl amesema anakutaka, ndo huyo hapo.
Akona pesa kama yeye pia ni ombaomba kama mimi.
Ndo huyo.
Ah, huyu hata kwa kuangalia huyu ni wa kuteseka na yeye hapana.
Hana mambo.
Poa sana Ice Girl.
Uko aje?
Niko poa.
Chicha mambo.
Hatunataka chicha.
Eh,
Roki kama mimi. Wacha tu.
Anasema wewe ni broki kama wewe.
niko na pesa yangu. Mwambie nimejiweza.
Uko wapi? Uko wapi? Eh?
Siko Kenya.
Uko wapi?
Siko Kenya.
Ujibu swali.
Niko Qatar.
Ah, ah. Wewe ni wakutaka mimi upasi time na mimi masaa ya Mwarabu amekupea stress. Sina hiyo masaa. Mwarabu akikupea stress unataka upasi time na mimi. Hey, no way.
Anataka kumaliza stress na wewe.
Eh, eh, ya.
Hapa kuna wamama wengi utapata wamekudia maybe wanaogopa.
Stress gani tena sasa?
Strict mama atoke Canada, Australia ama US.
Ati Canada, Australia ama unasalimiwa na
Bibi.
Australia,
Alice.
Hadi niko poa. Australia, Canada ama US. Qatar, ah,
Unaulizwa kama unaweza taka wa Sweden.
Qatar, Sweden pia si mbaya. Ama German. Yeah. Na Italy. Eh, Alice. Strict. Nataka hmm?
Mhm.
Na mjue sijui kizungu. Hiyo ndio kitu nataka na.
Sasa mtacommunicate aje?
Kwani si nitakuwa naongea kizungu na I speak small small English. Ana lakini unajua mimi ngoja nikwambie ana. Unajua mimi sijasoma.
Eh.
Unajua sijawaambia story yangu. Mimi sijasoma. Hmm?
Na mtoto akiongea kizungu.
Imagine mtoto anaongea yeye mtoto yeye anaongea kizungu na nasikianga anashikanga ile kidogo kidogo. Unajua mimi nifikanga class 8. Ana wacha nikwambie, wacha nitafute mahali nitapelekwa, unaenda kwa rich aunties na rich uncles wanipeleke shule. Ana wacha nihangaike. Ana wacha sio comedy. Hakuna siku ningekuwa naamini naweza kaa kwa nyumba kama hata kama hii kama sio comedy. Ya kwambia ana sisi ni wale yani hata tukikuwa na meeting ya family gathering
Mhm.
rich cousins wanauliza unakunywa soda gani? Fanta. Wengine Coke, wengine Sprite.
Au unapewa crest.
Wakifika kwangu hakuna kuniuliza. Mtu ni kama anafunga maji anatumbukiza mkono kwa crate. Akikamata hata stone, hiyo ndio nakunywa. Yaani mimi hakuna kitu, sisi ni wale hakuna kitu ingeingia kwa tumbo. Si bora tu imefunguliwa na ile kile kifuniko. So unaona hapa watu hata mkiona wangu comment section, wacha niwaambie kitu moja.
Alafu unaambiwa uoshe matumbo.
Wacha niambie maji mimi ndio naletea macousins wetu ya kuoga. Lakini leo hii ni wao watanipigia hata tukienda nyumbani waniombe lift. That's how God works. Comment section mmezoeanga kila mahali mkienda ni uchokozi tupu, uchokozi tupu, uchokozi, uchokozi. Hivi kama mngechukua hiyo time yenu, muangalie, wacha niwapee siri. Angalia yule mtu anasupport ya nani nani.
Wewe pia tengeneza urafiki na huyo mtu. Tengeneza connection na watu hapa. Watu hapa ndio wameniosha mimi nimekuwa hivi.
Of course.
Tengeneza urafiki na watu. Wewe kimbia tu, kazi ni kutusi watu. Kazi ni umeweka bundles, uchukue moshene hapo peleke hapa. Angalia watu, create connection. Ana wacha nikwambie. Mimi nimelala mpaka nje. Nimechungia watu ng'ombe. Mshahara yangu ilikuwa 1000. 1000 hata ni kitu hata vile naweza suka kwa guest yako hapa hata napata. Sasa watu wako hapa hawajajua hii TikTok vile inawaka. If you dwell on negativity, hiyo ndio utapaa upata kitu kwa hii app.
Yeah.
Ukidwell kwa negativity,
Ulikuwa unachunga hadi ng'ombe.
ndio mshahara yangu ilikuwa 1200 per month. I'm telling you the truth. Ana ni TikTok imeniosha na comedy. Si nilikuonyesha Facebook vile natulipa. Si nilikutumianga screenshot.
Eh, eh.
Yes. So people should learn to create connection, network. Tengeneza network hii TikTok. Watu wako hapa wako na pesa, shida ni wenye wanapea wawaoni. That's what utapata, but most ana umaigundua, unaona ukiona ukipata mtu anakuja kwa live yako anakutusi. It's because ule mtu unapata ako na shida mingi anapitia. Alafu anaona wewe at least umebarikiwa tena unaongezewa ingine. Sasa inawaumanga sana. Mtu unapata mtu ameanza kukutusi from nowhere. Unaona?
Yeah.
Of which mtu unafaa ukuwe mpole sahii ni aje, aje nijuane na mtu fulani. Aje nijuane na mtu fulani. That's how you we move. Ana mimi mambo ya kulala njaa is a thing of the past.
Yeah. We.
Is a thing of the past. Na mimi sijaji wakapanga kuambianga watu because it will motivate someone. Only that watu hawakuangi patient. Huwezi zaliwa leo. Halafu ana nikafanya kazi ya mjengo. Hii ndio ilikuwa mbaya sana. Halafu ilikuwa sasa wakati nimeadvance nimekuja Nairobi.
Mm.
Sasa tukafanya kazi ya mjengo tunalipa 250.
Mm.
Alafu sasa hao watu na hii serikali tunaweza apili hata kwa hii serikali iangalie. Mahali kuna mjengo kuna watu wanapika chakula hapo wako na kitabu. Chapati imepikwa hapo, ndizi imepikwa hapo, githeri imepikwa hapo, mandazi, kachai, eh? Bajia imewekwa hapo. Sasa hai mimi kumbe wale watu naenda napandisha kokoto juu kwa first floor. Nikiteremka nachukua chapati, nakula nikipanda. Yule anaandika chini. Nikienda tena round nyingine napanda na ndizi, ameandika chini. Napanda na chai, napanda na githeri, napanda na hii 250 tayari siku kufika jioni nishakula 230.
We.
Imeandikwa chini. Nishakula 230. Anyway, hapa hii TikTok mimi niko na marafiki hapa anata nikiwa njaa nikikosa kitu napigia mtu.
Kai na mimi. Hata mi kuna watu naweza tu text tu niwaambie I'm not okay and I need this and this na watanipea.
Yes.
And it's not of strangers.
Ndio yanakuja hapo unapata
Hata gifters wengi wenye wanatugiftingi kuna wenye unajua kweli.
sijawahi onana hata na mtu hata mara moja.
Same.
Yes, sijawahi onana na mtu hivi na macho. Mtu anakuwekea hata 50,000.
Imagine ama anakuja na kutumia lion yake yenye americharge na pesa yake na hakujui.
Yes. Kama kuna madamu ameniplace hii TikTok, sijui nimtaje ama mtampeleka kwa chupa tena. Huyu madamu amenibariki hii TikTok, wala amenishikilia.
Wanaweza mpeleka kwa chupa haki.
Eh, wacha tu ninyamaze. Hey, bana naona ka lion ndiye yako. Kuna mandugu zangu wanakujanga hapo mtu
Lakini acha nikwambie, at the end of the day, hata ukitaja mtu wenye mimi natajanga wenye wamenisaidia hapa, even if they text them and they tell them not to gift you, kama mtu anakupenda, acha nikwambie nani, Chicha, kama mtu anakupenda anakupenda. Mimi niko na mtu mwenye anisupportingi until today, dem anatumianga tu do, anakuja kuniambia venye hadi mabeshte wangu wenye siwezi expect wanamtext wanamwambia ati unasaidia Hannah mwenyewe hata she doesn't deserve, anaambiwa hata apewe child support anakataa, ati mbona unamsaidia, wanamtumia hadi screenshot nani, ati wewe ndo unamfanya asikubali, and I'm like sasa asinisaidie
ati wewe ndio unampea kichwa. Eh? Na ndio hiyo nataka kuambia.
hadi mabeshte wangu.
Madam Boss sasa.
Unapata mtu watu, hata nikwambie, hata mtu aambue wewe umewahi ua mtu, hata mtu aambue Hannah alinyonga nani, mtu kama anakupenda, it will not change the fact that anakupenda, na it will not change the fact that ataacha kukusaidia, ataendelea kukusaidia hata kama ni nyuma ya tent.
And I'm going na ndio nataka kupea watu example moja. Mnaonanga watu kama Cindy, mambo inakuja inatoka, mnasema watu wameisha kabisa, watarudi hapa online. But they still have, hata ile siku ambao wamewekewa chai, kuna bado mtu anaenda pale anampatia.
Kuna watu wanapenda huyo Hannah natural. Hata muambie Hannah ni mchawi.
Mi nadhani mimi sikudanganyi, mi kuna gifters kadhaa wamepewa maneno, maybe ni wale wa kusikiza wakaenda. Unawapata wanasupport watu wengine but wewe hawakusupport. Lakini ukipata mtu mwenye anasapotiwa ni beshte yako, so unajua bas huyu kuna kitu aliambiwa, kuna kitu hiyo beshte yako mwenye anamsupport alimwambia, and I'm like it's okay, kama uliamua kusikiza it's okay.
Alikuongelelea.
Alafu people come and go. Leo unapata gifters, kesho unapata hata mtu mwenye ujui. Hii platform iko na gifters wengi sana.
Alafu kitu kingine nataka kuambia watu, ndio muone Hannah amekuwa na hii platform. Kuna sacrifices alimake, kuna dedication alimake, kuna vitu alifanya mpaka create fan base. Sasa wewe utakuwa umetoka mahali umetoka mjengo yako.
Ni wangapi Chicha wametry kuni bring down ndio ati ni ati nitoke TikTok? Ni wangapi wametry kunitoa kwa hii platform?
Mtu anatoka mahali anatoka anakwambia eti tafuta kazi ufanye, toka hapa, wacha kushinda ukikaa hapo.
And this platform mi ndo imenisaidia. Mi sikudanganyi, mi ni platform imenisaidia.
Kwani mimi ningekuwa mtu sahihi?
Because I know there are so many destiny helpers watching, eh?
Mimi singekuwa mtu sahihi. Anawacha nikwambia, I swear before God. Ana mimi sahihi sijui ningekuwa wapi. Mimi platform imenisaidia mpaka sikuwa na hopes hata ya kupanda ndege. Unajua acha nikwambia na when you come from a poor background family, mambo ya passport ikujake kwa akili yako. Najua nilikuwa nipelekwa hata Dubai. Mambo ya passport watu wananiambia sasa kuna siku tulikuwa kwa Big Daddy wanaongelea mambo ya kupanda ndege. Nikamwambia ya wacha nishuke sababu mimi hata mabati ya ndege sijawekelea mkono hivi. Akaniambia hapana Chicha, tunakulipia sasa, si hata kuwekelea mkono, tunakulipia uende Dubai. Nikamwambia yawa, sina hata birth certificate, sijui hata kama nimezaliwa. Sasa na nafikaje hiyo Dubai? Sina hata passport. Wakaniprocessia passport. Nikawekwa ndege for the first time. But nilisahau kukojoa ndani, at least hata mimi nisikie vile iko.
Kuna oshi.
Nikaenda mpaka si niliogopa. Nikapelekwa nikaenda mpaka Mombasa. Sasa hii platform inategemea vile utakuwa mzuri. Wewe utaendelea kulia. Leo watu hapa, watu wanapendanga mali wanajionyesha. Hakuna mambo na watu kujionyesha, watu wanapendanga watu fulani. Tengeneza platform yako vizuri, wakuja wajionyeshe kwa platform yako.
Exactly. That's why I'm saying at the end of the day hata mtu apewe maneno gani ambue Hannah amefanya, Hannah amefanya. Kama ananipenda to that extent, haizi nichukia ati juu umemwambia.
Hawezi.
Atasema ako hivyo, I still love her. It won't change the fact that I still love her.
Alafu shida sidi si yetu wa Kenya ana tuko na wivu, tunaoneananga wivu sana.
Sana sana.
Unaona ana mimi nilipata platform mahali na make do. Did I call, nilikupigia simu nikakwambia nafaa ujaribu hapa pia kuna unatoka na kitu ama siko kupigia.
Ulinipigia ukaniambia.
Nikakwambia mpaka nikakwambia ndio hii screenshot just to motivate you pia. You never know. Ukipata kutoka pale ukipata mahali kwingine we grow as a team. Watu wengine hivi saa hii
TikTok ni wako na wivu.
watu wengine hawataka hata mtu ukionekana kwa platform ya mtu hey, hey. Mimi hii platform yenyewe imenisaidia and that's why huwa na encourage watu.
Same.
Imenisaidia sana guys, imenisaidia, imenisaidia. Comedy na vitu zingine nafanya zimenisaidia, imenisaidia sana. Wewe unaweza kuja hapo nitusi unichambe, at the end of the day I don't care. Na watu mko kama kuna kitu yoyote inaweza kupatia pesa, usiogope kufanya.
Same.
Mimi ana watu siwezi kasirikia au mademu wanatingiza matako kama blender. Unapata mtu anasheki matako, anasheki, anasheki.
Siwezi.
Hata unafikiria ile mafi ikitoka hapo ndani itakuwa ni kama imekuwa blended. Au watu kama
Siwezi Kama hapo ndio anapata unga yake.
wachana na yeye, kwenda kumtusi huko, hey, jiheshimu. Wakati unamwambia jiheshimu, unamkomentia ukiwa Kayole, si eti Kayole sio mahali. Unamkomentia ukiwa Mathare. Na huyo mtu unaambia jiheshimu, hiyo masaa ako Karen. Hapo ndio anatoa unga. Wewe na heshima yako. Unga ikitangazwa hivi utakufia kwa guest. Na heshima yako. Kwa hivyo kila mtu ikitangazwa kuna unga inapeana.
Ati nini kitangazwa? Oh, utang'ang'ana hapo.
Na unamjua.
Na yeye ako hapo anajitafutia.
Jiheshimu.
Mi siwezi judge mtu.
Ya, ah. Hata wale wanauza Koinange.
Same, siwezi.
Ya unapata mtu ameweka yani hivi. Kuna side yani mpaka inatingika hivi mpaka unashindwa. Hey, kwani ni blender? Ni blender. Kaka, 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 kaka. Alafu wanachukua mafuta wanapaka vizuri. Yule mtu anatokanga hapa na kakitu.
Wewe ukifikiria ni ujinga anafanya. Kwa hivyo ukiona ile matako anatingiza pale haikufurahishi. Ingia kwa level ya Kanyari usikize mahubiri.
Pita tu.
Ingia kwa Pius Mwiru usikize mahubiri. Otherwise hii TikTok watu hawapendi mahali watu wanaongeanga kitu constructive.
Yeah,
Wanataka madness, fitina, mtusiane hiyo. Sasa hii na ukianza kuchamba mtu hapa ukiongea kitu kidogo hivyo utaona vile watajaa hapa.
of course.
Yes. So guys, you make good use of this platform. Juana na watu. Kuna mtu hapa labda alikuwa akusaidie mahali lakini anaona vile unarusha matusi comment section. Anasema ai, wacha ikae. Ati Pius mtu alikufa.
Mjana huyo.
Ai, kitu yako ni mzuri. Make you good use of this platform. Usioneange ukiona ana anakaa hapa, ana vile amekaa hapa hivi, mnaweza ona tumekaa hivi. Kuna mtu amekuja hapa amemwambia, hey, amemuona vile ako live. Amemkumbuka. M-Pesa imeingia hapo. Uko hapo unamwambia atafuta kazi afanye. Niliuliza mtu, naweza ingia live nicheze game? Ana nitoke na 5,000. Na mjengo yenye unaniambia niende, nitatoka na 400 kama 500. Anahitaji connection.
Yeah.
Sasa wewe hata kama uko
Na lazima ukuwe na connection.
yeah, kwa hiyo mjengo hakuna kupata free. Sasa niende mjengo pale nibebe hiyo mawe nivunje kabisa, nikule 500 ama nikuja hapa nitumbuize watu wangu nipate hiyo 5,000. Kwani wewe utaenda wapi hata kama uko una akili? Alafu to make it worse, ana hawa watu wa Nigeria wachukianangi, na kama umegundua adui ya maskini ni maskini.
Utaenda hapo kwa Facebook.
Watu hawana pesa ya kupeana ndio wanatu kula kichwa hapa comment section. Tafuta kazi, tafuta kazi. My money is saved on my pocket. Sitoani. Hata hiyo yenye anasema iko safe kwa pocket hakuna. Mtime huyo mtu mark utangaze ungo uone kama uta few minutes. Tengeneza vitu zako fani, ujinga ndio inalipa hii TikTok. Ana wakati nilianza kuvaa ile dress watu walinitusi sana. But hiyo dress ilinipandishia maisha yangu.
Exactly. Do what makes you happy.
Ilibadilisha maisha yangu kabisa. Up to date. Watu walinitusi, Chicha, umekuwa simu tu. Hey, mwanaume mzima, baba mzima, nashinda hata mimi ni baba wake. Mama mzima, unavaa dress. Navaanga hiyo dress mpaka town katikati. Kwa sababu nikikumbuka
Bora unajua kenye inakuletea.
Hana nilikuwa nafanya kazi ya kuchungia watu ng'ombe whereby I'm not allowed to share a table na mdosi wangu. Chakula yangu napatiliwa kuja nje. Na ile kitu nilikuwa naambiwa nikalie, kitu nakalia sasa ni mzuri kuliko ile.
Of course.
Kwa hivyo fanya kitu. Mimi watu walisema mambo mingi, dress dress dress, wakanitusi wakanitusi, nikasema ah, kuna watu wanafurahia. Kuna mtu anaona hiyo video anacheka, ananiambia Chicha, hebu nipe namba yako ya M-Pesa nikubani nikununulie nini.
Ama unapata hata mtu alikutumia M-Pesa na hata hajakuambia, unapata tu ushatumia M-Pesa.
Hata hajaniambia. Unapata mtu amekusurprise. Watu wamekusurprise hii app. Watu huyu ana labda yeye ana msifikiria tu yeye ananga story yake ni vile. Kila everyone has a story to tell.
Everyone has a story to tell.
Huyu anajua pia mahali imemtoa. Ana by the way walianzanga hii TikTok kitambo sana. Yeye anajua mahali
Kitambo, mimi kwanza nikiwapea story mnaweza shangaa. Mimi kwanza hata wametry kuniattack, kunitusi, kunifanya ni feel vibaya, to bring my past ndo ni feel vibaya nitoke, but I'm not going anywhere. I'm here to stay as long as me and my son will get.
Na mtu yote. Create connection na hii watu hii app. Create connection. Create connection. Sasa hii ana mambo ya kulala njaa hiyo is a thing of the past. Mambo ya yeye kulala njaa hakuna. Yeye anaisikianga. Same pia mimi naisikianga. Na sasa hii hata sihitaji mtu kukuja kudanganya mtu eti sina unga anibaie, no. Plus pia mimi nimejifunza kutoa. Nikipata kidogo na mimi pia napeananga. Kuna watu napeananga. Hata wale wanatupea kuna mahali pia wanaombanga wanapewa. So ni circle. At the end of the tutakuja kukufa sisi wote. Hii mali hatutazikwa nayo. Support mtu mahali unaweza na tukue wazuri kwa wengine. Umeona hata kuna mtu amenitusi hapa comment section, nimemwangalia tu. Nimemark. Na ngoja anamungoja tu nitangaze unga. Tupatane na yeye kwa kamba.
Ana umemute. I think Ana anaongea na simu. Ana anaongea na simu. Mimi hapa mnaona vile nimekaa kwa hii platform ya Ana. Nitatoka na marafiki wawili watatu.
Simu.
Ana nawaambia hapo vile nimekaa hapa kwa hii guest yako hapa, hata bila pesa. Nime create connection hapa na watu wawili watatu. Nimetumia platform yako watu kunijua. Na nimeconnect na watu wawili watatu.
Exactly.
Yes.
Utapata kuna mtu mwenye hata hakuwa anakujua.
Amenijua hapa, kuna mtu amenisikia story zangu, ameamua Chicha wacha nikufollow.
Inatakanga hivyo.
Aningoja hata nikiingia live anispoil. That's how it works.
Yeah.
Naona hata Jay amenipea maua.
Lakini watu wengi sana wamesaidika.
Yes.
Hii platform vizuri sana.
Unafikiria Ana hapa anaweza kosa kitu hivi anafungua tu live dakika moja.
Ai, live moja tu naambia watu this is what I want and they will give me.
Sasa hivi anamwambia unaweza wekelea maji hata kama una unga kwa nyumba, uwekelee maji kwa jiko na uingie live utoke na unga.
Of course.
Yes. Hadi platform gani si hii? Hapa tuko kwa Ana. Kuna marafiki wa Ana hapa. Kuna watu nimeconnect na wao hapa. Yeah, nimejuana na watu wawili watatu. That's how it works. Yakuja hapa kuang'ang'ana eti ni matusi matusi, hapana. Ile yangu na Nyakwalio ni jokes. Yeah.
Na hiyo inakuanga tu jokes jokes zao.
Mnaelewa tu. So Ana haja niingie kwa nyumba mimi ni edit videos kidogo.
Pia tu walikuwa wanatusiana.
Alafu kitu kingine watu mko hapo, kama uko na account yako Facebook. Huko Facebook sahii hata kupost picha, you get paid. Unajua ana kuna watu wanafanya mshahara sahii bado ushago wanalipwa 3,000.
Imagine.
3,000. Na hiyo 3,000 hapa kama uko na smartphone, Facebook sahii ni platform ambayo inalipa watu sahii. Enda kwa hiyo profile yako, uhitaji hata kutengeneza page. Turn into professional mode. Anza kupost vitu. Kwanza hizo vitu za ushago ndizo zinaendanga viral sana. Kuna mtu sahii alitengeneza jina na account ya Hannah Benta. Anakulanga vizuri.